Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja bila kuanza kuzitafuta sehemu nyingine. Bana, unafahamu utani wa Simba na Yanga, yani nikizungumzia watani wa jadi, unakuwa unaelewa ni shughuli gani ambayo wanapokutana mambo mengi huwa yanatokea, hususan ndani ya uwanja na nje ya uwanja kumekuwepo na vitu ambavyo vimekuwa vikiweza kutokea, hususan linapokuja kwenye swala la ushirikina na mpira wa miguu, yani ushirikina na soka la Tanzania. Uliweza kuona matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye michezo baadhi. Hapa nazungumzia sakata la shabiki wa Simba kuweza kuingia uwanjani akiwa amevalia mitunguli. Kuna sakata la paka mweusi kuingia uwanjani pia. Unafahamu shughuli hiyo ambayo huwa inatokea hususan kwenye michezo mikubwa kama hii, watu wanapokuwa wakitafuta matokeo, kunakuwa na imani ambazo zinaingizwa, imani za kishirikina kwenye soka la Bongo. Sasa Haji Sunday Manara yeye ameweza kufafanua kile ambacho huwa anafanyiwa upande wa pili kwa wapinzani wake. Hapa nazungumzia Da Young African. Pia bila shaka kabisa ameweza kuweka wazi kuhusiana na zile tuhuma kwamba kwenye soka lipo swala la kuweza kufungana, yani mtu anakwenda kwa mganga kabisa kuweza kuhakikisha leo timu fulani haiwezi kuchomoka kwenye mchezo huo. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kutoa kauli hiyo baada ya kuweza kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika waraka fulani hivi mfupi kidogo ambao unaelezea kile ambacho anakiona kinatokea kwake, na sasa mimi nikaona sio shaka kabisa kuweza kusogezea hapa kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Sasa mimi hapa cha kufanya na kwenda kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara na nakusomea kile ambacho ameweza kukiandika kuhusiana na Da Young African kuweza kusemekana kwamba viongozi wake wanakuwa wanamchezea chezea Haji Sunday Manara. Sasa Manara ameandika kwamba hao wameifanya kiutani, lakini najua uto washapiga sana mikafara. Hapa akiwa ameambatanisha na video ambayo inaonyesha kwamba watu ni waigizaji wanafanya kama wamevaa jezi ya Da Young African wakijifanya kama wao wanakwenda kwa mtaalamu ili kuweza kuhakikisha timu yao inakuwa vizuri, wamevaa jezi za Da Young African. Sasa akasema kwamba hawa wameifanya kiutani, lakini najua huto washapiga sana mikafara, sema wamenikuta mtu mwenyewe natembea na Qur'ani ya Mungu kifuani, vinginevyo sasa hivi ningekuwa msemaji wa Jang'ombe Boys ya Unguja. Kwa hiyo sasa hivi anachodai kwamba kama isingekuwa kuweza kutembea na neno la Mungu kifuani kwake, vinginevyo sasa hivi angekuwa anawasemea Jang'ombe Boys na sio Simba Sport Club, kwa sababu huenda wangekuwa wameshamtimua kazi na kwenda kutafuta kazi Jang'ombe Boys ya kule Unguja. Sasa kwa hichi kinachoonekana hapa ni kwamba kweli huenda Da Young African kwa mujibu wa maneno ya Haji Sunday Manara wanamjaribu kwa kupiga kafara ili aweze kutoka katika nafasi yake, aweze kushuka, lakini kwa vile ameweza kusema Haji Manara kwamba huwa yuko na Mungu wakati wote, basi bila shaka wameweza kushindwa. Lakini hii kauli ya Haji Sunday Manara imeweza kutukumbusha sakata la paka mweusi, sakata la shabiki wa Simba aliyokuwa amevaa mitunguli kuweza kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, na watu wakadai kwamba huenda anaweza kujiandaa kuweza kuhakikisha timu yake ya Simba ikipata ushindi. Sasa pia Haji Sunday Manara tuna swali la kuweza kumuuliza hapa kutokana na wale ambao wanaweza kutokea kwenye upande wa Simba. Je, wao wanapenda Kwenda kumlenga nani wanapokuwa wamevaa vile kuingiza paka mweusi, inakuwa ni kwa ajili ya nani? Kama Young African wanafanya kwa ajili ya Haji Sunday Manara. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.